الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea katika risala hii mufida inayoelezea masala ya uhusiano wa ndoa baina ya mume na mke, ambapo jana tulielezea haki kubwa ya mume juu ya mke wake na wajibu wa mke kumtekelezea mume wake haki hizo. Pia tukaelezea fadhila na faida ya mke huyo anayemtii mume wake na kumtekelezea haki zake, kwamba faida yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamwambia ingia peponi kwa mlango wowote unaopenda. Tunaendelea leo kuelezea bado haki za mume juu ya mke wake. Yakulu hadha Sheikh hafidhahullah, wa min al-isharat an-nabawiyya ila ahammiyati at-tazayyun lil-azwaj wa atharihi fi at-tawad wat-tahab bayna az-zawjayn ma jaa fi hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Katika ishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoashiria umuhimu wa kujipamba wanawake kwa waume zao na athari yake jambo hilo katika kuleta mapenzi baina ya mume na mke, ni athari iliyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qal qafalna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ghazwa. Hii ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema qafalna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ghazwa, tulirudi na Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika vita fulani. Fataajjaltu aistajala, sema nikaharakisha, nikafanya haraka. Aistajala, alifanya haraka Jabir ibn Abdullah, sahaba huyu mtukufu. Wa antum satarifuna limadha istajala Jabirun min hadhihi alqissa, na mtajua kwa nini alifanya haraka Jabir katika kisa hiki. Qala fataajjaltu ala ba'irin bi qatufin, nikafanya haraka kwa ngamia wangu ambaye alikuwa ni mwenye mwendo wa upole, hakuwa anakwenda mbio sana, alikuwa na mwendo wa upole wa kuchelewa. Falahiqani rakibun min khalfi, akanidiriki mpandaji farasi nyuma yangu. Fanakhasa ba'iri bi'anazah kanat ma'ahu, akamchoma yule ngamia wangu kwa fimbo aliyokuwa nayo. Alikuwa ameshika fimbo huyu mpanda farasi aliye nyuma yake, akampiga na kumchoma yule farasi ngamia wa Jabir ibn Abdullah. Fantalaqa ba'iri biajwada ma anta ra'im min al-ibil, akaenda mbio yule ngamia wangu uzuri zaidi ya ambavyo unamuona ngamia, akazidi kwenda mbio baada ya kuchomwa na kupigwa na hiyo fimbo ya huyo mpanda farasi aliye nyuma ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Fa idha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mara Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma yuajjiluka, jambo gani linalokuharakisha ewe Jabir? Qultu, nikasema hadithu ahdin bi'ursin, hadithu ahdin bi'ursin, yani nimeoa hivi karibuni, harusi yangu ilikuwa karibu tu, sasa naharakisha kwenda kwa ahli yangu. Hadithu ahdin bi'ursin, mimi nimeoa karibuni tu, harusi yangu ilikuwa muda mfupi tu uliopita. Qala, Mtume akamwambia, abikran am thayyiba, Je, ulioa bikr am thayib, ulioa mwanamwali au mke mkuu? Qultu thayiban, nikamwambia nimeoa thayib, mke mkuu. Qala fahalla jariyatan tulaibuha wa tulaibuk, si ungeoa jaria msichana bikra ambapo unacheza cheza naye na yeye anacheza cheza na wewe. Fahalla jariya tulaibuha wa tulaibuk, si ungeoa jaria msichana bikra ambapo utacheza cheza naye na yeye atacheza cheza na wewe. Qala falamma dhahabna linadkhul, tulipotaka kuingia pale nyumbani, qala amhilu hatta tadkhulu laylan, Mtume akamwambia amhilu, taratibuni ili muingie usiku, ay ishaan, wakati wa isha, likai tamtashita shaitha, ili achane nywele zake yule ambaye nywele zake ziko matimutimu, ajichane vizuri kwa ajili ya kukutayarishia. Likai tamtashita shaitha, ili achane nywele zake yule mwanamke ambaye nywele zake bado hazijachanwa. Watastahidda almughiba, na ili ajisafishe nywele zake zile za ndani, ili ajisafishe mwanamke ambaye mume wake alikuwa mbali. Falamma dhahabna linadkhul, tulipokwenda ili tuingie katika nyumba zetu, qala, Mtume akatwambia amhilu hatta tadkhulu laylan ay ishaan, taratibuni ili muingie wakati wa isha. Likai tamtashita shaitha, ili achane nywele yule mwanamke ambaye bado nywele zake hazijachanwa. Watastahidda almughiba, na ili aondoshe nywele zake za ndani yule mwanamke ambaye mumewe alikuwa yuko mbali na yeye. Muhimu ili ajitayarishe huyo mke, ili hao wake zenu mnaokwenda kutoka vitani wajitayarishe vizuri, ndiyo muingie kwao. Walhadithu muttafaqun alayh, hadithi hii ni muttafaqun alayh. Mahallu shahid ni hii, likai tamtashita ash-sha'itha wa tastahidda al-mughiba. Hapa ndiyo mahallu shahid. Msiingie tu mpaka wajitayarishe, wakutayarishieni hao wake zenu, wakutayarishieni vizuri, wachane nywele zao, wajipambe, muingie na hali wako katika hali nzuri, kwa sababu mkiingia katika hali ambazo wao hawako katika hali nzuri, hali za uchafu uchafu, nyinyi mnaweza mkakirihika mkawachukia wake zenu. Kwa hii inarudi pale pale kwamba mwanamke anatakiwa ampambie mume wake wakati anapoingia kutoka safarini, amkute mke wake yuko katika hali nzuri kwa ajili yake yeye mume. Qala walistihdadu tastahiddu min alistihdad, tastahiddu neno min alistihdad, wa huwa isti'malu alhadida fi sha'ri al'ana, ni kutumia chuma katika nyele zile za chini zile. Wa huwa izalatuhu bilmusa, ni kuziondosha kwa kijembe. Walmuradu huna izalatuhu kaifa kanat, ni kuondosha nyele hizo popote zilipo kwa ajili ya kujisafisha mke ili amtayarishie mume wake. Walmughiba wa hiya allati ghaba anha zawjuha. Almughiba pale aliposema watastahidda almughiba, almughiba ni yule mwanamke ambaye mume wake alikuwa mbali naye, aidha safarini au kazini au vipi. Wa fi hadhihi dalilun ala annahu yalzamu almar'ata an tatazayyana, na katika hili kuna dalili ya kwamba ni lazima mwanamke ajipambe, watatahayya lizaujiha, na ajitayarishe kwa ajili ya mume wake, inda ilmiha biqudumihi in kana fi safar, akishajua kufika kwa mume wake akiwa yuko safarini, au qafila min amalihi alyawmi kadhalik, au ni mwenye kurejea kutoka kazini kwake, kazi yake ya kila siku, hivyo hivyo, kama yuko safarini au ametoka tangu asubuhi yuko kazini, akirudi nyumbani mwanamke anatakiwa ajipambe kwa ajili ya kumpokea na kumkaribisha mume wake.
وفيه دليل على أن المرأة ما دام زوجها حاضرا مقيما فهي دائمة التزين له. Pia hadithi hii ni dalili kwa mwanamke muda wa kwamba mume wake yupo muqiman, ni yuko mjini pale, fahiya daimatu tazayuni lahu, mwanamke huyo anaendelea kujipamba kwa ajili yake. Maadamu mume yupo, hayuko safarini, yeye mwanamke anatakiwa daiman, kila wakati awe amejipamba kwa ajili ya mume wake. Wala tahjur hadhihi alkhasla illa fi ghiyabi zawjiha, asiwache sifa hii ya kujipamba isipokuwa akiwa mume wake yuko mbali naye. Wala tahjur hadhihi alkhasla illa fi ghiyabi zawjiha, asiwache jambo hili la kujipamba mke isipokuwa katika umbali wa mume wake. Mumewe hayuko, amesafiri siku 3, siku 5, mwezi, hapo ndio atawacha kujipamba. Lakini mume yuko hapo tu mjini, yuko kazini, wakati wote atarudi nyumbani. Mwanamke anatakiwa awe wakati wote amejipamba kwa ajili ya kumpokea mume wake, wakati wote anaweza akaja. Wa idha ashrafa ala alqudumi tahayyat lahu, akikaribia kufika mwanamke yule anajitayarisha kwa ajili yake mume huyo. Hatta anna ash-shari'a al-hakim bayyana wa wallaha ma alladhi yanbaghi an taf'alahu almar'atu lizawjiha min at-tahiyya. Akikurubia tu yule mume kufika, tahayyat lahu, yule mke anajitayarisha kwa ajili yake, mpaka ash-shari'ul hakim Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi malladhi yanbaghi an taf'alahu almar'atu lizawjiha min at-tahiyya, jambo gani ambalo anatakiwa alifanye mwanamke kwa ajili ya mume wake min at-tahiyya, katika yale matayarishi, yale maandalizi. Katika yale maandalizi afanye nini yule mwanamke kwa ajili ya kumpokea mume wake na kumkaribisha mume wake wakati akiwa karibu kufika. Na sasa hivi walillahi alhamdu kuna simu, mume tu anampigia simu mke wake, baada ya dakika 20 mimi nitafika hapo nyumbani. Mke anatakiwa ajitayarishe, ajipambe, ampokee mume wake katika hali nzuri. Qala law qulna inna ba'dha an-nisa'i yajhalna au yaghfulna an dhalik, lau tukisema baadhi ya wanawake hawajui au wanaghafilika na hayo, fashar'u lam yuhmil, sheria haikupuuza jambo hilo, walam yaghful ani tanbihi wal bayan, na sheria haikughafilika kuelezea na kuweka wazi, kuzindusha mambo hayo na kuyaweka wazi. Sheria haikughafilika, sheria inabainisha kila jambo, sheria inafundisha na kuelimisha kila jambo ambalo mke anatakiwa amfanyie mume wake. Kwa hiyo baadhi ya wanawake ambao hawayajui mambo haya au wanaghafilika nayo au wanayapuuza, wengine wanajua lakini ni wapuuzaji tu na madharau. Sheria haikughafilika, wala sheria haina dharau ya kufundisha na kufahamisha masala haya ya mahusiano baina ya mume na mke kwa ajili ya kuleta mahaba na mapenzi na uwiano baina ya mume na mke wake. Fakama fi alhadith likai tamtashita ash-sha'itha wa tastahidda almughiba, kama ilivyo katika hadithi hiyo tuliyoisoma. Taratibuni kwanza msiingie, ili aweze kuchana nywele mwanamke ambaye bado hajachana nywele, na aweze kujisafisha yule mwanamke ambaye mume wake alikuwa mbali naye. Hii ni kuonesha kwamba sheria haikuacha jambo, imebainisha kila jambo ambalo linasababisha mapenzi na uwiano na kuleta muwafaka baina zawjain. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah wa qala an-Nawawi wa ghayruhu as-sunnatu fi izalati sha'ri al-'ana fi al-halqi bil-musa fi haqqi ar-rijal. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, kadhalika al-Imam an-Nawawi na wengineo wanasema sunna katika kuondosha nyele za chini fil halqi bil musa, Kwa kunyoa kwa kijembe, fi haqi rijal, katika haki ya wanaume, au fi haqi rajuli wal mar'a, au katika haki ya mwanamume na mwanamke. Walakin yataadda aslu sunna biizalatihi bikulli muzil, lakini inapatikana asli ya sunna hii kwa kuondosha nywele hizo kwa kila kitu chenye kuondosha, kila kitu chenye kuondosha, aidha hicho kijembe au zile mashine zile za kuondoshea, au kama kuna krimu ya kuondosha, kila kitu cha kuondosha inakuwa ni sunna kuondosha nyele zile za chini kwa ajili ya usafi. Waqala an-Nawawi rahimahullah, wal aula fi haqqi ar-rajuli al-halq wa fi haqqi al-mar'a an-natf. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema aula katika haki ya mwanamume ni kuzinyoa kabisa, na katika haki ya mwanamke ni an-natfu, ni ile kuzinyonyoa. Unakunyoa kabisa na kuzinyonyoa. Wastashkala au wastushkila bi anna fihi dararan ala almar'a fi alalam, lakini hii imetiwa mushkil kwa sababu katika kuzinyonyoa zile nyele za chini kuna madhara kwa mwanamke kwa kupata maumivu. Wa ala zawji bistirkhai almahalli, na kwa mume pia inakuwa ni madhara kwa kulegea pale mahali. Fa inna natfa yurkhi almahalla biittifaqi alatibba, kwani ile kunyonyoa kunalegeza pale mahali kwa itifaki ya madaktari. Wa min thamma, kwa hiyo hapo qala Ibn Daqiq al-Eid inna ba'dahum mala ila tarjih al-halqi fi haqqi al-mar'a, baadhi ya maulama wao wamekwenda kwende kurajihisha na kutia nguvu kunyoa katika haki ya mwanamke, lan natf, si kunyonyoa. Maana kunyonyoa inakuwa ni kwa mkono, kunyonyoa ni kwa mkono, kunyoa ni kwa kijembe au kwa mashine au kwa kitu chochote. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanasema mwanamke pia ni kama mwanamume anyoe kwa kijembe au kwa vitu vingine, lianna natfa yurkhil mahalla, sababu ile kunyonyoa kwa mkono kunalegeza na kuumiza pale mahali. Walakin qala Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahumullahu jami'an, in kanat shabba fannatfu fi haqqiha aula, akiwa ni msichana kabla ya kuolewa, ile kunyonyoa katika haki yake ni aula, liannahu yarbu makana natf, kwa sababu humea pale mahali pa kunyonyoa. Wa in kanat kahala, akiwa ni baada ya kuolewa, msichana baada ya kuolewa, fal aula fi haqqiha alhalqu, aula katika haki yake ni kunyoa zile nyele kwa kijembe au kwa mashine. Lianna natfa yurkhi almahalla, sababu natfu ile kunyonyoa kunalegeza pale mahali. Intaha kalamu al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari. Thumma qala hadha Sheikh Abu Furaihan, wakuni lahu kalmar'ati as-saliha almudallilati lizawjiha almukhaffifati anhu ma yajidu min qaswati alhaya. Kuwa ee mwanamke kwa mume wako ni kama mwanamke mwema mwenye kumtendekezea au mwenye kujitendekeza kwa mume wake. Almukhaffifati anhu ma yajidu min qaswati alhaya, mwenye kumkhafifishia mume wake yale anayoyapata katika ugumu wa maisha. Annadhirati fi raghabatihi, mwanamke mwenye kuangalia yale mambo anayoyapenda yule mume. Fatuhaqiquha lahu, kisha amuhakikishie yule mume mambo hayo. Watudhallilu siaba lahu ala hisabi nafsiha, amdhalilishie na kumpunguzia uzito yule mume kwa hisabu ya nafsi yake. Wakuni lahu, kuwa ewe mwanamke kwa mume wako, kalmar'ati saliha almudallilati lizawjiha, ni kama mwanamke mwema mwenye kujitendekeza kwa mume wake, yule dallua. Almukhaffifati anhu ma yajidu min qaswati alhaya, mwenye kumkhafifishia mume yale anayoyapata katika ugumu wa maisha.
Annadhirati fi raghabatihi, mwanamke mwenye kuangalia yale anayoyapenda mume wake. Fatuhaqiquha lahu, kisha amuhakikishie mume wake mambo hayo. Watudhallilu siaba lahu, ampunguzie na kumuondoshea uzito mume wake. Ala hisabi nafsiha, kwa hisabu ya nafsi yake mke huyo. Ala, fahamuni, wahiya ummul mu'minin Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Ummul mu'minin, mama wa waumin, mama Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, mke wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat ni'ma zawja linnabii sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'tha, alikuwa ni mke bora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke huyo. Wa mu'inatan lahu ayyama tahannuthihi fi ghari Hira, na alikuwa ni mwenye kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam zile siku za kuabudu kwake katika pango ya Jabali Hira. Mtume alikuwa akijitenga akenda katika pango ya Jabali Hira na kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kule. Kwa mama Khadija radhiallahu anha alikuwa anamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile siku za kumwabudu kwake Allah katika pango ya Jabali Hira. Thumma muwasatuhu, kisha kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakhfifu min raw'ihi, na kumkhafifishia hofu yake, indama atahu alwahyu, wakati mtume ulipomjia wahi. Mtume ulipomjia wahi akapata hofu, mama Khadija radhiallahu anha akawa anamkhafifishia na kumpunguzia uoga ule uliompata baada ya kujiliwa na wahi. Faraja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhata yawmin ba'da an nazala alayhi qawluhu ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani kwake siku moja baada ya kushuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo hapo Jibril akawa anamminya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia soma. Mtume anajibu ma ana biqari, sikuwa mimi mwenye kusoma, siwezi kusoma. Tarjifu bawadiruhu, nyama zake za mbavu zinatetemeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatetemeka. Tarjufu bawadiruhu, nyama zake za mbavu zikawa zinatetemeka. Hatta dakhala ala Khadija, mpaka akaingia kwa mama Khadija radhiallahu anha. Faqala, Mtume akasema zammiluni zammiluni, nifunikeni nifunikeni. Fazammaluhu, wakamfunika. Hatta dhahaba anhu ar-raw'u, mpaka ukamuondokea ule uoga. Qala li Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama Khadija radhiallahu anha, ai Khadija, mali, ewe Khadija, nina nini mimi? Laqad khashitu ala nafsi, ninaiogopea nafsi yangu, nafsi yangu ninaiogopea kwa yule kiumbe aliyenijia na kunilazimisha na kuniamrisha nisome. Fa akhbaraha alkhabar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea mama Khadija habari ile. Qalat Khadija, mama Khadija akasema, kalla, hapana, abshir, furahi furahi, usiogope. Fawallahi la yukhzika Allahu abada, na hapa kwa Allah hawezi akakudhalilisha Allah milele. Fawallahi innaka latasilu rahim, na hapa kwa Allah wewe utaunga kizazi. Watasduqul hadith, na utakuwa mkweli, utasema kweli katika mazungumzo yako. Watahmilul kalla, utamsaidia mtu muhitaji. Watuksibul maadum, na pia utampa mtu mwenye kukosa. Watuqri dhaif, na utamkirimu mgeni. Watuinu ala nawaibil haqi, na utasaidia misiba ya haki, utasaidia kila aliyepata misiba na kila aliyepata mitihani, wewe utamsaidia. Rawahu Sheikhan, Hadha alhadith rawahu ash-shaykhan al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Kwa Mama Khadija akamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuondoshea ile hofu na uoga aliyokuwa nao. Mama Khadija akamuondoshea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalik kanat ni'ma zawja. Kwa hiyo Mama Khadija alikuwa ni bora ya mke kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ndivyo anavyotakiwa kila mke kwa mume wake. Hivi ndivyo inavyotakiwa kila mke kwa mume wake. Mume akirudi safarini mgonjwa, anatakiwa amshughulikie vizuri. Akirudi safarini au mkazini amechoka, anatakiwa ampunguzie machofu yale kwa kumbembeleza mume wake. Mke ambembeleze mume wake na amchombeze mume wake mpaka ahisi kwamba mke wake pale ndiyo sakanun lahu. Anasema hadha Sheikh, undhurna ayatuha almuslimat ila hadhihi alkalimat aljamilat, angalieni enyi wanawake Waislamu, angalieni maneno haya mazuri, allati kharajat min mishkati salah watuhri walafaf wattuqa, maneno yaliyotoka katika nuru ya wema na utahara na kujilinda na taqwa kwa Mama Khadija radhiallahu anha, maneno mazuri yaliyotoka katika kinywa cha Mama Khadija radhiallahu anha, maneno yaliyompunguzia uoga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kanat laha al-atharu al-kabiru fi taskini ar-raw'i fi qalbi sayyidi waladi Adama sallallahu alayhi wasallam, maneno ambao yalikuwa na athari kubwa katika kutuliza uoga uliokuwa katika moyo wa bwana na mkubwa na bora wa wanadamu wote, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waltakun Khadijatu wa baqiyatu ummahati almu'minin qudwatan lakunna ayatuha almuslimat. Waltakun Khadijatu wa baqiyatu ummahati almu'minin qudwatan lakunna ayatuha almuslimat, na awe Mama Khadija na wote waliobakia katika mama za waumini wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe hao ni qudwa, ni kielelezo chenu nyinyi enyi wanawake Waislamu. Waltakun Khadijatu wa baqiyatu ummahati almu'minin qudwatan lakunna ayatuha almuslimat, na awe Mama Khadija na pia wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wa Waislamu wote, wawe hao ndiyo kiongozi wenu, wawe ndiyo kudwa, ndiyo kielelezo chenu na ndiyo viongozi wenu enyi wanawake Waislamu. Wala takuni munkiratan lijamili zaujik, usiwe wewe mwanamke ni mwenye kukana na mwenye kukanusha uzuri wa mume wako. Wala takuni munkiratan lijamili zaujik, usiwe mwanamke ni mwenye kukanusha uzuri wa mume wako. Fatatanakarina lifialihi alhamida, ukakataa na kupinga vitendo vyake huyo mume vizuri. Mume kafanya vitendo vizuri, wewe unakataa vitendo vyake. Mume akikuletea hiki, wewe unakataa wema wake mume yule. Usiwe hivyo, usiwe unakanusha wema wa mume wako. Mume akifanya wema, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umshukuru mume wako kwa wema ule. Sio mume akifanya wema, wewe ule wema huuoni, unaona kama kafanya uovu. Anakuletea kila kitu, kitu kile anachokuletea hata kama ni kidogo, wewe umshukuru Allah na umshukuru mume wako, ni wema ule, ule pia ni wema aliokupa. Kwa hiyo usikanushe wema wa mume wako. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min dhalika an-nisaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewatahadharisha hilo wanawake, amewatahadharisha hilo la kuwakana na kuwakanusha na kukanusha wema wa waume zao. Ametahadharisha hilo wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa an Hakim ibn Hizam qala Khataba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an-nisaa dhata yawmin, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahutubia wanawake siku moja. Fawaadhahunna, akawaonya. Wa amarahunna bitaqwallahi wat-ta'ati liazwajihinna, akawaamrisha wanawake kumcha Allah na kuwatii wake zao. Waqala, na akasema, inna minkunna man tadkhulul janna, wa jamaa baina asabihi sallallahu alaihi wasallam, akawaambia wanawake hao, hakika katika nyinyi kuna watakaoingia peponi. Wajamaa baina asabihi sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya baina ya vidole vyake. Waqala wa minkunna hatabu jahannam, na katika nyinyi kuna ambao ni kuni za motoni. Kuna katika nyinyi watakaoingia peponi na kuna katika nyinyi ambao ni kuni za jahannam. Faqalat almarida au almuradiya, hakadha jaa al-lafdhu ya Rasul Allah walimadha walima dhalik. Akasema mmoja katika hao almarida au almuradiya, kama hivi imekuja katika lafdhi, akasema ya Rasul Allah walima dhalik, ni kwa nini hivyo? Ni kwa nini kuna wengine ni kuni za jahannam katika sisi? Qala, Mtume akajibu, takfurna al-ashira, nyinyi mnamkanusha mume. Takfurna al-ashira, mnamkanusha mume. Watukthirna al-la'na, na mnakithirisha laana. Watusawifna al-khaira, na mnachelewesha khairi. Hizi ni sababu tatu alizowaambia, tena ni wanawake wa masahaba, wanawake ambao ni masahaba radhiyallahu anhunna, ndio Mtume aliyewaambia hivyo kwamba takthur, sababu za kwamba wengine ni kuni za jahannam, takfurna al-ashira, mnamkanusha mume. Kumkanusha vipi? Ni vile kwamba kila anavyofanya wema, wewe mke waona si wema ule, kila anavyokufanyia wewe waona bado. Hiyo ndiyo takfurna al-ashir. Nataka pete, akuletea pete, waona bado. Nataka nyumba, nyumba hiyo bado. Kila nyumba pia waona hapana, hajafanya kitu huyu mume. Sasa afanye nini? Utakafanya nini? Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ya baadhi ya wanawake kwamba watakuwa ni kuni za motoni. Sababu gani? Wanakufuru, wanamkanusha mume. Watukthirna laana, na mnakithirisha laana. Mnakithirisha sana, mwalani sana mume, mwamlani mpaka watoto pia mnawalani. Baadhi ya wanawake wako hivyo, waume zao wanawalani, watoto wao pia wanawalani. Tukthirna laana, mnakithirisha laana. Watusawifna alkhair, na mnafanya taswifi ile khairi, yani kuchelewesha kwamba nitafanya kitu kadha, nitafanya kitu kadha, hamfanyi, mnafanya taswifu, ndio hiyo kuchelewesha mambo ya khairi. Kwa hizi ni sababu tatu amewaelezea na kuwatahadharisha masahaba wanawake, masahaba zake wanawake amewatahadharisha mambo hayo. Wanawake wetu wa sasa ni zaidi wapewe tahadhari na mambo haya, wao ni zaidi kupewa tahadhari na mambo haya, wanatakiwa wayawache. Kama kuna wanawake ambao wanawafanyia waume zao, basi wayawache mara moja mambo hayo, kwa sababu ni sababu za kuingia katika jahannam. Wastami'i ayatuha almar'atu almuslima lihadhihi alhaditha, sikiliza ewe mwanamke Muislamu tukio hili, allati tadhummu fawaida wa ibara, tukio ambalo linakusanya faida nyingi na mazingatio mengi. Tazawaja alqadhi Shuraih imra'atan min Bani Tamim. Alqadhi Shuraih alioa mwanamke wa kabila la Bani Tamim. Wayarwi qissatahu li sahibihi wa sadiqi umrihi wa sadiqihi ash-Sha'bi, anapokea kisa chake sahibu yake na sadiki wa umri wake na rafiki yake alimamu Sha'bi. Fayaqulu lahu, anamwambia ya Sha'bi, ewe Sha'bi, alaika binisai Bani Tamim, jilazimishe kuoa wanawake wa kabila la Bani Tamim. Fa inni raaitu lahunna uqula, kwa mimi nimeona kwao akili nyingi, wana akili sana wanawake wa kabila hili la Bani Tamim. Qala wama raaita min uqulihinna, Alqadhi Alimamu Shabi anamwambia wama raaita min uqulihinna, jambo gani uliloliona katika akili zao? Qala aqbaltu min janazatin dhuhra, nimetoka katika jeneza adhuhuri, katika kusalia jeneza na kuuzika jeneza maiti adhuhuri. Famarartu bidurihim, nikapita katika nyumba zao. Fa idha ana biajuzin ala babi darin, mara nikamuona kinyanya kiko katika mlango wa nyumba. Wa ila jambiha jariya, na karibu yake kuna msichana. Ka ahsani ma raaitu min aljawari, msichana mzuri wa nilivyoona katika wasichana. Faadaltu fastasqaitu wa ma bi atash, asema nikarudi nikaomba maji na hali sina kiu. Nikaomba maji wa ma bi atash, na sina kiu, lakini nimeomba maji kwa ajili ya yule msichana pale. Faqalat ayu sharabi ahabbu ilaika, yule msichana akamwambia kinywaji gani unapenda sana? Ayu sharabi ahabbu ilaik, kinywaji gani unapenda sana? Faqultu waihak ya jariya ma tayassar. Waihak ni kalima ambalo wanatumia Waarabu kwa kushangaa na kustaajabu. Waihak ya jariya ma tayassara, ewe msichana, kinywaji ambacho kitasahilika mimi nipe. Qalat waihak ya jariya itihi bilabanin, yule ajuzi yule kinyanya akamwambia waihak ya jariya, mletee maziwa. Fa inni adhunnu rajula ghariba, kwani mimi namdhania huyu mtu ni mgeni. Yule kinyanya anamwambia yule msichana. Qultu man hadhihi aljariya, nikasema ni nani msichana huyu? Anamuuliza yule kinyanya. Qalat hadhihi Zainab ibnatu Jarir ihda nisai Handhala. Yule kinyanya akamwambia huu ni Zainab binti wa Jarir, moja katika wanawake wa Handhala. Qultu farighatun am mashghula, farighatun am mashghula, yani yuko peke yake am mashghula au mwenye kushughulishwa, ina maana ni kwamba yuko peke yake au ameolewa. Qalat bal farigha, akamwambia bali huu ni farigha, hana mume. Qultu zawijiniha, nikamwambia basi niozeshe. Qalat in kunta laha kuf'an wa lam taqul kuf'an wa hiya lughatu Tamim. Yule kinyanya akamwambia in kunta laha kufwan, in kunta laha kufwan, ukiwa wewe ni mfano wake, ukiwa wewe ni mfano wake sawa, nitakuoleza, nitakuozesha. In kunta laha kufwan, ukiwa ni mfano wake huyu binti. Walam taqul lahu kufan, hakumwambia kufan, wa hiya lughatu Tamim, hii ni lugha ya Tamim, kufan na kufwan. Wewe ukamwambia in kunta laha kufwan. Hiki kisa ni kirefu, nadhani tutakikatisha, tutakuja kuendelea inshallah kesho. Tutakuja kuendelea hapa kesho. Tuishie hapa kwamba huyu kinyanya alimwambia in kunta laha kufwan, ukiwa wewe ni mfano wake basi tutakuozesha. Tutakuja kuendelea. Famadhaitu ila almanzil fadhahabtu liuqila famtana'at minni alqaila. Taishia hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.